Naam, vipi wapenzi watazamaji, mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News. Na leo tupo hapa mjini kuzungumzia masuala ambayo imeweza kutokea wiki hii na haswa kile kitu ambacho Raila Amolo Odinga ameweza kukifanya wakati ambapo alikuwa kwa maombi akiombewa na wanawake pale Bomas of Kenya. Tumeona kwamba ameweza kuidhinisha gavana Sakaja kuwania kiti cha ugavana hapa Nairobi kwa muhula wa pili, na tunakumbuka kwamba wakati mwingine pia alikuwa ameidhinisha Tim Wanyonyi kama gavana hapa Nairobi, na tupo na ambao wamezunguka sana watu wa upinzani, na leo hii wacha tuzungumze nao watuambie rada ni gani na mambo inafanyika vipi. Karibu sana mzee.
Mimi kwa jina naitwa Salim Nganga.
Naam.
Nataka kuambia ukweli wa mambo. Raila for the last 25 years tulikuwa nadhania kwamba ana operate kama savior.
Naam.
But I'm sorry kuambia kwamba huyu ni mfanyabiashara. Ule ametoa pesa ndio wa maana. Ule hajatoa huyu hajulikani.
Naam.
Hii ni mara ya pili Mheshimiwa Tim Wanyonyi kuoshwa na hiyo game, akidhania vile ambaye alikuwa anafikiria anakuta tofauti. Kumbuka 2022
Naam.
alikuwa yeye mwenyewe ndio alikuwa anastahili. Akaja akaletoa kiherehere tena, kaambiwa kaa kando, rudi pale, kwa sababu nakumbuka hata mmoja wetu wa mbunge la mwananchi aliyekuwa president bunge la mwananchi hapo awali alikuwa ameamua kusimama pale baada ya Wanyonyi kutoka, ilibidi asimame ikiwa independent, kwa sababu kadi imekuwa kwamba ya ODM imeenda na nani?
Naam.
Imeenda na Wanyonyi tena, na by the end of the day Wanyonyi akarudi kwa MP wa Westland.
Naam. Naam.
Ile mambo ambayo mnazungumza na Raila, I'm sorry kusema kwamba inakuanga ni yako wewe mwenyewe, but si yake. Naweza kuambia Raila anajua kabisa hakuna mahali anaenda, na hii yote ambayo anafanya ni abracadabra. But kwa wale ambao hamjui wanadhania ni mzee iko serious.
Na labda Raila Amolo Odinga kuweza kuidhinisha gavana Sakaja, je, pia wananchi wanafaa kubali kile ambacho labda mheshimiwa Raila ameweza kufanya na kuweza kumchagua kama gavana, au wataenda na mtindo wao wachague kiongozi ambao atawafanyia kazi? Na labda kwa viongozi ambao wako katika mamlaka na wanaongoza chama kama kinara wa upinzani, je, ni vizuri kwamba kuendorse mtu sababu labda anamletea kitu kwa meza?
Kwa wakati wa Raila mwanangu umeisha, na kwa wengi wataona kama mimi mwenyewe naroboka ama naota, but wakati Njezi waliingia, Raila alikuwa overtaken by events story kai, kwa sababu alikuwa na powerful mobilizer, akapata real powerful mobilizers. Raila tulikuwa naye kwa barabara tukipigania multiparty, tulikuwa naye Bomas of Kenya tukipigania katiba na tukasonga namna hiyo. Akiform ODM Tononoka, tulikuwa mimi nilikuwa mimi personally nilikuwa, ilikuwa 2005 wakati ambao tuliform ODM, tulikuja hapo tukakuta kwamba imekuwa registered na jamaa anaitwa Mugambi Imanyara, na ndio tukaenda kununua kwake na hii ingine naye ile ambayo tu register ni ODM Kenya.
Ulikuwa mwaka gani huo?
Baadaye kaenda na kina Kalonzo wakaenda, alafu tukabaki na kina Raila, ndio tukaenda kununua ile ambayo ilikuwa ya Mugambi Imanyara, alafu mambo tukaanzia hapo. Ila kitu ambayo naweza kuambia neno moja,
No.
ningependa kuambia tu neno moja rais,
No.
ule bwana hayuko serious na mambo. Kwa hivyo hiyo story ya kwamba ati anaenda AU si ameweka nani ndio azungumzie, hiyo ni uongo.
Nimekumbuka tu, tumesikia kwamba kuna tetezi kwamba kuna wale wabunge 100 ambaye watakuwa wanashughulika pia kwenda kule Addis Ababa, na lakini Wakenya wanauliza, je, wanaenda pale kufanya nini na pesa ambao labda wanatumia ni ya mwananchi ama ni pesa ambao wao wenyewe wanatoa kwa mifuko yao?
Unajua anayetafuna mawe na meno ya mwenyewe hawezi sikia. Anayetafuna chakula na meno ya wenyewe hawezi jua kama iko na mawe. Hao wale wasikii uchungu kwa sababu pesa yao haikatwi ushuru mingi. Lakini pesa yetu kwa sababu sisi ndio tunalipa ushuru, sisi ndio tunaumia na wanaenda kuenjoy. Watu 100 kama si wajinga, watu 100 wote wanaenda Addis Ababa na wapige kura. Ule anaenda kupiga kura ni Ruto peke yake. Sasa wanaenda kufanya nini? Hata hawa watu nenda uangalie, hata kwa social media imejaa kila mahali. Ule ambaye atakayeshinda Jumamosi ijayo, ule atatangazwa, amini usiamini, alikuja na watu watatu, mwanamke mmoja na wanaume wawili.
Maanake tumeona picha, naam, tumeona picha leo hii Raila Amolo Odinga akiweza kuandamana na wale ambao wataandamana na wao, lakini yule Yusuf Mohamed kutoka kule Djibouti tumemwona na watu wa kuhesabu lakini Wakenya wanauliza kama wale watu wanaenda kule, waambie Wakenya wanaenda kufanya nini? Maanake hawapige kura, kiongozi ambaye ni rais ndo anapiga kura kule.
Mimi nataka kuambia hivi, Raila is not a leader, he's just a kingmaker. Ni mtu wa campaign, wa kupiga propaganda, na hakuna kitu ambaye anaweza saidia watu.
Kwa hiyo unasema pia kiti cha AU kule ni propaganda.
Amini usiamini, leo ni 2 days to go. 2 days to go. Au mtacheka mkauke. Ni shauri yenu, kwa sababu jambo la kupendeza ni kwamba hata yeye mwenyewe anajua, kwa sababu hata alisema kwamba nikianguka na nina boma ya kurudi.
Tutacheka ama ni kulia?
Ndiposa unaona kina Junet Mohamed na wengine wanaanza kujipanga, waone vile wataanza kung'ang'ana na Ruto
Jana tumeona kule confusion kule parliament na pia na Senate.
na Senate.
Tumemwona Kimani Ichung'wah hataki kwenda kule kwa minority. Tumemwona pia yule Osoro hataki kwenda kule kwa minority. Confusion ilikuwa mingi pale kwa bunge. Ni kwamba ina maana kwamba Raila Amolo Odinga ashaona kwamba hisia zipo zishazungumza kwamba kule ni kubaya, si kuzuri, na diposa aweze kushinda, labda lazima wapiganie kiti cha majority leader ama kwa walio wengi pale bungeni.
Nataka kuambia hivi, mtu anaitwa Dr.
Naam.
Mukhisa Kituyi tulikuwa na civil society kabla hata hajachaguliwa mbunge, na kisha baadaye akaingia kuwa minister, na kuna jambo ambalo alituambia na mimi aliposema kwa TV hii ambaye Fixing the Nation, nikampigia simu mimi personally, nikamuuliza, "Mheshimiwa daktari, unaonaje hiyo mambo ambayo ulikuwa unazungumza ni ukweli?" Akaniambia, amini usiamini, hii mambo itakuwa hivyo. Uelewe watu wale watu wa South Africa, ile inaitwa SADC imekuwa divided kwa sababu ya makosa ya serikali ya Kenya ya DRC, ile matamshi iliyotamkwa na president. Watu wote Waislamu, Islamic countries, ile ambayo inaitwa OIG, nayo imekuwa ilichukia Ruto kwa sababu ya makosa ya Kenya, kwa sababu imesogea Raila kwa sababu ya makosa ya Kenya, kwa sababu ya matamshi iliyotamkwa na Ruto kwamba ana support nani? Israeli kupiga nini Palestine. Hapa North Africa ni dominated na hao Waislamu, hao wengine Francophone. Francophone wanapiganga block, wanapiga block, is a block, wanapiga kama Wakamba, Kikuyu na Wajaluo bila ambayo unaona kama ni kwenda mahali wanaenda wote za timu. Sasa nataka kuambia kwamba Francophone upatie ule bwana kwa sababu anaongea Kifaransa.
Naam.
Yeye ni Muislamu. Kwa hivyo kura zote za Waislamu patie yeye. South African divided kwa sababu ya makosa yetu. Mpaka mimi niliona social media ule bwana akiwa amepost kwa YouTube ya Yusuf Muhammad ama Yusuf Muhammad anasema kwamba AUC ni ofisi ambayo inastahili kuwa active, si mahali pa kuretire uje kulala, si mahali pa kuja ukae hapo zamani baba baba, hiyo tuachane hiyo story. Wacha niwaambie Wakenya tuache kujidanganya, Raila hawezi shinda. Tuongee ukweli ya Mungu.
Raila hawezi shinda. Kama ameanguka mara nne president, tano president, 1997, 2007, 2013, 2017, 2022. Hata mimi nikitembea na wewe nianguka mara tano, si utaona kama huyu jamani wa kifafa. Hiyo ni story. Mimi ni wa ODM. Na siwezi ama ODM.
Lakini hujakuwa loyal kwa kiongozi wenu.
No, wacha nikwambie ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Aupinga ukweli anampinga Mungu. Mimi nitamwambia wazi mambo mali ambayo unaenda kombo, unaenda kombo. Mimi mambo yake ile mambo anayofuata mimi siwezi kubaliana naye.
Kwa hiyo Raila akirudi hapa Kenya mtampokea aweze ku liberate Kenya?
Akuje akae nyuma tuendelee kukomboa Kenya. Lakini si akuje akae mbele. Hiyo story tuachane naye. Simple and clear.
Naam, ni mzee Nganga tazidi kuzungumza naye. Naona director wangu ananiambia wakati unanipa kisogo. Kwa hiyo tazidi kuzungumza mengi tujue, lakini hapa tunasema kwamba tunamtakia kila laheri Raila Amolo Odinga, kiongozi wa upinzani hapa nchini Kenya, na Mungu ya Mungu yatafanyika. Mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News. Tuonane wakati mwingine.